Tafuta kura, kama kuna kura ambayo tuliketi na tukaongea kwa undani kabisa, ilikuwa kura ya Waislamu, kwa sababu walikuwa na tashwishi kubwa sana na vile walikuwa wameona mambo hapo mbeleni. Wakaniambia hawapati cheo chochote katika serikali ya kaunti. Wakaniambia even employment ni shida kabisa. Tukapanga MOU na wao ambayo mimi mwenyewe nilisign, and I want to thank you, my brothers and sisters of the Muslim faith, for supporting me based on just a signature on an MOU and believing that kweli dada yetu ataweza kutufikisha mahali. And I'm happy kuripoti siku ya leo kwamba for the first time tumekuwa na waziri wa kutoka Muslim community ambaye ni Jamal Runyenjes. Pia tukachukua chief officer anaitwa Yusuf ambaye ametoka kati ya Muslim community. Tuko na director Rehema ambayo pia ni msichana wenu shupavu who works very hard in our government ambaye anaendelea kufanya kazi mzuri. Pia katika boards zetu tumeweza kuweka Muislamu katika board ya municipal ya Embu. Tumeweka Muislamu katika board ya level 5 hospital ambayo iko hapa Kirimari Ward. Na jana Mheshimiwa Swaleh alikuwa ananikumbusha kwamba in total tumeweza kuleta Waislamu 25 katika serikali in the last 2 years. Sio ati tumemaliza. Nimesikia mnasemanga takbir. Takbir. Asante sana. And for that reason, this is just the beginning of more to come, because I do not need muni convince the reason why I need to have you people kwa serikali yangu. Because to be honest with you, wale ambao wameingia wanafanya kazi mzuri zaidi, na ningetaka kuwashukuru. And I like the honesty and the dedication of the Muslim community when it comes to work. Tafadhali endeleeni hivyo, tutaendelea kuwasiliana, kusaidiana hata huko national government. Senator Omar, tafadhali ukipata nafasi hapo huo unakumbuka kwamba hata hapa tuko na Waislamu wenzako ambao unaweza niambia niletee majina mbili tatu nikuletee tuwaweke mahali kule Nairobi. So please keep remembering these people. Na pia ningetaka kusema we will continue to work with you. Tutaendelea kushirikiana huko mashinani vile tunafanya. Tutaendelea kufanya make sure that there's development in your communities ndio tuweze kufika mahali tulitaka kufika. Mimi ile nataka kuwauliza tu ni mtushikilie katika county, but pia mshikilie Mheshimiwa William Ruto na deputy wake ndio waweze kutuletea maendeleo hapa Embu County. Mimi nawaomba mshikilie serikali vile mmesema siku ya leo, mkuwe ndani, tupate ile tutaweza kupata wakati huu, ile ingine najua hii serikali itafanya kazi mzuri, tutaendelea from 2027. Lakini nawaomba ndugu wangu Waislamu, shikeni serikali mkono. That is the only way we will benefit as a people, as a community.
Sisi kwa muda mrefu tumekuwa katika hali ya dhulma. Hassan Olenado aliniambia pale ndani, miaka nenda miaka rudi, Waislamu ikawa mambo yetu ni madogo sana, sijui tunataka ID, tunataka nini, vitu vidogo ambapo wenzetu wanatafuta mambo makubwa. Lakini katika miaka miwili ya William Ruto, ule mjadala wa ID tukamaliza kabisa. Hapa ilikuwa tukipotea sisi kiholela kwa misingi ya dini, hati yule mwenye siasa kali. Leo katika jambo la kwanza lilifanyika ni kuhakikisha tulikomesha ile kupotea na kutoweka kwa mashehe wetu na vijana wetu kwa shutuma za ugaidi. Vile vile katika maeneo ya pwani watu walikuja huko na dhamira ya kutuharibia uchumi wetu. Leo Masala yetu ya bandari yamerudi, mji wetu wa Mombasa unaendelea kupata uhai. Juzi tu rais alikuwa huko akabuni karibu programu ambayo naisikia miaka nenda miaka rudi kuanzia niko mdogo, at Special Economic Zone kila siku yaangaziwa. Leo kumeletwa wawekaji ambao wataanzisha hiyo Special Economic Zone. Na sisi tujiangalie kama umma mmoja. Kulipoondolewa mambo ya ID, ukweli wa mambo sasa, japokuwa ilikuwa tukisemekana ni wale watu wa kumpakani na Waislamu, hata Muislamu Mkikuyu anaitwa Muhammad Omar Maluki alikuwa akipata shida dhidi ya ndugu yake ambaye anaitwa Ndegwa Maluki. Na leo tumekomesha hiyo dhulma kuhakikisha tumeleta Kenya ya usawa wa kila mtu. Na sababu watu wanampinga William Ruto ni kwa ajili ameweza kuhusisha wengi zaidi. Leo sisi kama jamii ya Waislamu, na nimesikia kilio cha wale ambao wako katika Mount Kenya, tumeshikilia viti na nyadhifa ambavyo hatukuweza kufikiria katika maisha yetu. Watoto wadogo wadogo kina Muhammad Agar, makatibu katika Wizara ya Transport, kina Muhammad Ruange, watoto wa Kidigo leo wanatuwakilisha Saudi Arabia, kina Abubakar leo ni makatibu katika wizara kubwa kubwa. Zamani walikuwa wamezoea kutupa zile wizara za michezo na zile wizara ambazo ziko na zina vipawa vya mbele, lakini siku hizi sisi pia katika ulinzi, katika usalama, katika masuala ya kibiashara, Waislamu wako hapo, na hii ndio ile serikali tutakufa nayo na tutasimama nayo. Na nawaomba kama jamii ya wa Mount Kenya, wakiwemo Waislamu na wasio Waislamu, hii ni wakati wa kushikana, ni wakati wa kuungana na ni wakati wa kujenga Kenya moja ya kila Mkenya ajihisi kuwa Mkenya akiwa na haki zake za kikatiba. Na mkisikia hii masala ya sisi kujiandikisha kama raia wa Jamhuri ya Kenya, maanake katika mipangilio ya President William Ruto anataka kuleta kuhakikisha kwamba tumeleta masala ya afya ya bure. Wale ambao wenye kingi watatoa zaidi ili wenzao ambao hawana kitu waweze kupata matibabu ya kiafya. Na mujiandikishe, kitambulisho ndio kitakupa wewe haki zote nyingine za uraia. Itakupa pasipoti yako ya masala ya nyumba, one man, one ID, one house, na mambo mengi mengine. Kwa hivyo msije hapa kupotoshwa. Nimeshukuru pia yale makanisa ambayo yamezuia watu ambao Jumapili mpaka Jumapili wanaenda kuchochea Wakenya. Kama unataka kikao cha kuzungumza na Wakenya, unda kikao chako mwenyewe. Tumeshukuru sana, hata sisi Waislamu tumelinda sana tamaduni na tarbia za wenzetu wa Waislamu. Hatukukubali misikiti yetu kufanywa ni wanda ambao wa kugawanya na kuleta vurugu.
Barabara moja, kwa sababu ya kipindi ya miaka iliyopita hii serikali kulikuwa na shida, lakini rais wa Kenya ambaye ni William Ruto akaguswa na ile Mungu mnaomba, akaona katika mlima atupatie kiti ya deputy president ambaye ni Profesa Abraham Kindiki Kithure, katibu sahihi katika Kenya. Kuko na tunaelekea barabara mzuri. Hapo hapo amelete Raila Amolo Odinga. Kwa hii kipindi ya miaka 2 imebakia, mambo ya economy, ya maji, ya barabara, ya health, ya education na economy yetu ya katika Kenya, tutatembea barabara moja na mambo itakuwa mazuri. Nikimalizia, watu wa mlima, watu wa Islamu wa mlima na wale watu wengine, msikubali kutishwa, msikubali kutoka kwa serikali, kwa sababu huko nje hata Biblia inasema huko nje huko si kuzuri, lakini katika ile mboma iko na joto, iko na kila kitu. Kwa nyumba ya papa iko na kila kitu. Kwa hivyo serikali ya William Ruto na pia deputy wake Profesa Abraham Kindiki Kithure na rafiki wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, tuungane. Mwananchi hataki mambo ya kutenganishwa, ni mambo ya vita. Kuna watu nimesikia wakisema toke kwa serikali. Jameni, ya mwisho msikumbali. Mkitoka nje, jameni, ile serikali mlichagua 24 hours mnataka kutoka, wengine wanaingia kwa nguvu. Na nataka kumwambia nikimaliza, katika sisi senator, MP, women rep, MCA watadanganya nyinyi, lakini katika kaunti ya 47 niko senate, watu wale wanaongea na rais wa Kenya ni watu wawili peke yake, ni county commissioner na huyo mwingine ni governor. Kwa hivyo watu wa Embu County na kaunti zile zingine ziko hapa, msikilie kaunti zenu kwa sababu ndio iko na pesa, sisi hatuna pesa. Na mkiwa na mahitaji, Huyo gavana wenu ataweza kuongea na rais wa Kenya, ataweza kuongea na Profesa Abraham Kindiki Kithure, ndio mahitaji yenu iweze kuonekana. Sasa nimesikia watu wakisema tutoke kwa serikali, ati sisi ati tumeridhika. Sisi watu wa Mount Kenya wengine hatujaridhika, wale wameridhika. Hii si serikali kama Mount Kenya, sio mambo ya familia, ni mambo ya watu wengi. Asanti na mbarikiwe sana.
Mimi msimamo yangu kama kijana mdogo na kama kiongozi ni dini haifai kukunyima nafasi, dini haifai kubaguliwa, kwa sababu dini ni haki. Na ndiyo sababu mimi nimeongoza pale mbele kuhakikisha Waislamu wanasikia wako mbele katika uongozi wa hii jimbo letu la Manyatta. Na zaidi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja, na nashukuru sana Waislamu kwa sababu mmeshikilia maendeleo ya hapa Manyatta sana. Tukienda mahali pale Dallas, tumetengeneza shule inaitwa Dallas Primary School, na nikienda pale napata wale watoto wengi wale wako katika hiyo shule ni Waislamu. Hiyo ni kumaanisha hiyo shule ikikua itakuwa ikibadilisha maisha ya vijana wetu Waislamu katika jimbo letu la Manyatta. Na mimi nataka kushukuru pia huyu MCA wenu Mheshimiwa Swalex, kwa sababu Waislamu wakisikia kidogo wamefinywa hata kidogo hivi, anakuwaga wa kwanza kuamka na kuruka juu ya meza ndio muhakikishe mmepata haki yenu. Na hiyo ni kitu ambayo inahitajika katika uongozi, kufanya balancing ya hizo vitu zote. Lakini zaidi ya hapo, naungana na yeye kusema sio haki ati kwa sababu mtu ako na jina Mohammed ama ako na jina Salma ati kubaguliwa, anapitishiwa njia mrefu katika kuitisha ID, identity card, ambayo ni haki yako. Na ile maneno yote ambayo imewekwa na imeongewa na rais ya kutoa vetting, hiyo mimi naungana nayo 100% kwa sababu ni haki ya Waislamu kupata identity card. Na pia huku, na nataka kushauri commissioner aangalie zaidi ya kwamba tunataka wale vijana wetu wako huku Waislamu, kama uko na jina ya Muhammad hapa uko na jina ingine, ufai kukua hata we unaenda uambiwe uchukue sijui basari wapi. Unafaa kuwa kila kitu hapa unashughulikiwa hapa, kwa sababu unalipa ushuru hapa. Na hiyo ndiyo maneno nimesimama kama ofisi yangu.
Hili jambo lilikuwa linatutatiza sana sisi kama Waislamu, na kwa sababu amelitoa juzi na imetokea kwamba ameamrisha vitengo vya kisalama kwamba watoto wa Kiislamu wapewe vitambulisho bila kushurutishwa. Sisi kama Waislamu tunataka kwanza tushukuru sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo limekuwa likitutatiza. Watoto wetu wamekuwa wakikosa vitambulisho, wamekuwa kila wakati wakitatizwa, na hili ni jambo ambalo sisi kama Waislamu tungependa kuwaambia kwamba tunawashukuru sana na tunamshukuru Rais. Ila tu ningependa pengine, kwa sababu wako viongozi hapa katika serikali kuu, wajue kwamba bado katika Mount Kenya region bado hili jambo halijatiliwa maanani zaidi. Kwa hivyo tungeomba county commissioner ajue, na wale ma county commissioner katika Mount Kenya region wajue kwamba rais ashatoa hii order, na rais akisema hili jambo ni vizuri litimie. Baada ya kuondolewa vetting, sasa wametupeleka kwa NSIS. Kwa hivyo bado ni kumaanisha sisi hatujafaulu kabisa, lakini tuwashukuru kwa sababu huo mwelekeo tumeona rais ambao ameweza kutoa. Vile vile niwashukuru kwa sababu ya kukubali kwamba sisi kama wakaaji wa Embu kiongezwa na gavana wetu kama chair wa chama, mliona ni muhimu kwamba sisi tuweze kukuja pamoja, na mkaona mtoe hii nafasi na mtumie gharama yenu kuweza kutuweka sisi pamoja. Ila tu kwamba tumeshukuru na viongozi wote ambao wamezungumza wanaona umuhimu wa sisi kuwa pamoja. Vile kiongozi ambaye mmoja amesema, ningependa nikuombe tu SG. Sisi tuko katika kitengo cha katiba, tuko na right katika katiba ya kwamba sisi pia ni minority katika serikali yetu hii.
Na katika hii serikali ni vizuri pia sisi kukumbukwa. Unaona, mimi ikiwa ni mimi peke yangu kama katika kiongozi wa kisiasa Mount Kenya mzima, ingekuwa tuko kadhaa, ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hivyo tungeomba tafadhali zile nafasi za nomination ambazo zimetokea, kwa sababu uchache wetu na kwa sababu ya wingi wetu kama watu wa mlima, kama Waislamu wa mlima, tupate pia nafasi katika nomination ya chama wakati nafasi zinatokea. Takbir. Kwa sababu tuko wengi, Bwana SG, tumesoma, tuko na Waislamu, watoto wamesoma. Kwa hivyo tungeomba yale makazi ambayo yanapatikana, pamoja na kuwa sote tuko jumuiya moja ya Waislamu, tuko na watu ambao wametoka pande za Kushite, kuna wengine wametoka pande za Coast, tuko na kila mahali Waislamu. Ni vizuri tuweze kubalance nafasi katika nafasi za serikali ambazo zinapatikana, ili haya mambo yakitokea tuweze pia kujihisi tuko ndani ya serikali. Bwana SG, ningependa pia kupitia chair pia na gavana wangu ambaye ametushughulikia, na kama vile imesemekana kila mwaka tunamshukuru sana. Kila mwaka amekuwa akitupatia nafasi sisi kuwa tunafanya iftar na yeye. Na hii ni mwaka mwingine ambao ameweza kuifanya hii shughuli yetu ikawa kubwa zaidi. Ningeomba pia vile vile kwamba tukubaliane sisi kama Waislamu tuko na jukumu kama Waislamu, kama vile ambazo tunasema tuko na nafasi katika nchi yetu ya Kenya. Vile vile tuko na jukumu kuhakikisha kwamba tumetenga nafasi ya kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya na katika kaunti zetu ambazo sisi tumetoka. Kwa sababu sisi tunahitaji amani ili hii nchi iweze kusonga mbele. Kweli Waislamu, tunahitaji kuombea nchi amani. Hatufai sisi kuwa ndio tunaongoza katika mambo ya vurugu, katika mambo ya nchi. Sisi kama Waislamu, kama vile mashekhe wametuzungumzia, sisi tunafaa kuwa sisi ndio wa kwanza kuhakikisha kwamba amani imepatikana katika nchi yetu.